Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Zuena Platinum, hilo ndo jina ambalo anatumia kwenye Instagram. Zuena, mambo vipi?
Fresh kama kawa mwanangu.
Kama kaa. Unyama ni mwingi.
Unyama.
Naona unawaka sana Zuena, siku hizi mpunga upo hapo.
Yeah, nimejipata.
Jipata kweli.
Yeah. Kabisa.
Platinum naona mwingi sana.
Ah, mna kawaida bwana. So unajua lazima kama msanii uwe smart, si unajua eh? Yeah.
Zuena umeanza kutupia macheni kama Diamond Platnumz mwenyewe. Naona linang'aa sana. Hiyo silver bei gani?
Hii ni 1 million.
Milioni 1.
Yeah, sio bei.
Sio bei milioni 1.
Yeah, sio bei.
Hivi umenunulia hapa Bongo au umekuja nje ya nchi?
Ah, hii nililetewa na mpenzi wangu, alininunulia mpenzi wangu.
Mpenzi.
Yeah.
Kutoka wapi?
Ambulance Amos. Yeah.
Okay, leo naona uko hapa, umekuja na yule alokuja naye ndo mpenzi wako au sio?
Ni marafiki zangu tu.
Yule ni rafiki. Na yeye ni msanii.
Yeah, ni rafiki. Yeah, ni msanii.
Okay. Umeanza kuimba nowadays. Unaonaje sekeseke la mziki?
Mziki ni mgumu lakini unataka akili sana unajua eh? Yeah, kwa hiyo mziki ni mgumu pia ukiwa na connection mambo yanakuwa ni poa sana. Yeah.
Hizo akili unaonaje? Tayari umezipata hizo akili za kupeleka mziki wako mbele zaidi?
Yeah, tunajua ni support, yani akili, utulize akili yako, jua unafanya unatoa kazi gani, unaandika nini ili unajua unapelekea watu, kama unapelekea watu unahitaji utulize akili yako ufanye mziki mzuri, tunajua eh? Pia mimi akili yangu imeituliza. Sina akili kubwa hivyo, lakini ile ile ya kwangu ile ndogo ndio nimeitumia hiyo. Kwa hiyo naamini nitafanya kitu kizuri sana. Toka niko na washikaji zangu hapa boys hawa hapa, wafanya kitu kizuri, watu wakubwa sana. Kwa hiyo na mimi nakuwa na watu ambao wajielewa nakuwa nao sana. Kwa kuwa najua mimi mwenyewe akili zangu ni hizi, kwa nikaa na hawa watu nitafika ninapotaka kufika.
Okay.
Yes.
Okay, hivi Zuena, mawasiliano yako na Diamond mpaka sasa yako vipi?
Yako poa sana.
Mnawasiliana?
Kabisa, yeah.
Na mkiwasiliana mara nyingi mnaongea nini?
So ananishauri tu niendelee kukaza, yani nifanye vitu vinavyoeleweka vizuri, nijiheshimu hivyo. Yaani nisishuke pale nilipo, nipambane. Kwa hiyo mimi sitaki kumdharaulisha Diamond, amenitoa chini, wengine walikuwa na mimi wa nini, lakini yeye kaona mimi nafaa kufanya naye kazi. Kwa hiyo naomba Mungu nifanye kitu kizuri hata naye aone, aseme yes, huyu mtu nilimtoa hapa yuko sehemu fulani. Kwa hivyo kwa Diamond nampenda sana, na mimi nitafanya kitu kizuri kingine atanisupport sana.
Hivi mara ya kwanza wewe umepata wazo la kuimba, ulivyomwambia Diamond kwamba kaka anataka kuingia kwenye mziki rasmi, alikwambia kitu gani?
Ya bahati mbaya mimi nilipata wazo wa kuimba, nilikuwa napenda kuimba tokea muda mrefu sana. Lakini nilivyoona hivi sasa Diamond kanisupport sehemu kubwa sana. Yaani support ya Diamond ni zaidi ya mamilioni ya pesa. Kwa nikaona acha nifanye hichi kitu. Mimi mwenyewe nikawaza tu, studio producer, bwana na idea yangu ya ngoma ya usiku, nataka nifanye hichi kitu. Sikumpigia simu Diamond. Mwenye mambo mengi hataji kumsumbua mtu bila sababu za msingi, unampigia mtu simu wao sio nini. Pengine inakuwa ni usumbufu. Fanya kitu kwanza mtu aone. Yeah, kwani fanya mimi kitu kwanza hata yeye ataona tu.
Okay.
Yeah.
Unatamani kufanya collab na Zuchu?
Sana.
Unadhani ugumu unakuja wapi?
Ugumu bado sijawaza kuwasiliana nao. Kwa hiyo sitasema ugumu unatoka wapi ugumu nini, kwa kuwa sijasubutu bado. Ingawa napenda, ipo siku nitafanya, kama nitakuwa duniani naishi nitafanya tu na Diamond na nani nitafanya. Kikubwa uzima. Kwa kuwa sijasema ugumu upo ugumu, kwa kuwa sijaenda kuwafuata bwana nataka nifanye kazi na wewe nini. Kwa hiyo sijaona bado ugumu ulipo.
Umeingia rasmi kwenye industry ya muziki. Ina maana wewe na akina Zuchu, akina Nandy, akina Maua Sama, akina Sarafina na wengine mko sawa, mpo nyote kwenye industry moja. Unadhani ni kipi ambacho unaweza kuwashauri wanawake wenzio ambao pia wanaimba kama wewe?
Ambao wamejipata au hawajajipata sasa?
Ambao wote, lakini twende kwa ambao wamejipata zaidi kama Nandy, Zuchu, Maua Sama labda na Fina.
Wote. Mimi nashauri tu ni kuwa na upendo. Yaani katika maisha ya sanaa, yani upendo ni kitu muhimu sana. Yaani kuheshimu kila mtu, hujui huyu ni nani au ni nani. Heshima ni kitu muhimu. Yeah, hicho tu.
Okay. Majuzi umepiga story na media fulani wakakuuliza kuhusu kufanya kazi na Harmonize, ukasema hakuna noma, kama atakuhitaji upo tayari. Ulivyosema vile hakuna simu yoyote kutoka kwenye lebo nyingine ambayo ulipigiwa ukatishiwa na nini?
Hakuna. Hamna yote. Kwa kuwa mimi ni msanii, natafuta, napambana. Ya, sina ugomvi na mtu yote duniani hapa. Kwa hiyo naweza kufanya kazi na msanii Yote yule mwingine. Yeah. Yoyote yule.
Kipi ambacho unaweza kuwashauri Harmonize, ALIKIBA na Diamond kwa sasa?
Mimi nawashauri tu waendelee kupendana. Mimi najua hamna mabaya yote juu yao. Wako vizuri bila shaka.
Wako vizuri?
Mimi naamini wako vizuri. Kama wako vizuri yaani kama wako vizuri, mimi hiyo sijui. Kwa kuwa kama waligombana mimi sikuwepo. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, mimi naomba tu wapendane. Mziki unazunguka, maisha duniani haya yanapita. Wapendane, kama walikosana wasameane. Yeah.
Lakini kwa watatu ambao nimekutajia, ukipewa nafasi ya kuchagua mmoja uruke naye studio kwa S2kizzy kwa sasa, nani ambaye unaweza kwa kwanza wewe kumchoose?
Sasa hilo ni siwezi, mimi hilo siwezi kusema kwa kuwa mimi wote nawapenda.
Nawapenda wote.
Yeah.
Kwa huwezi kusema. Tangu umefanya kazi ya video na Diamond ZUWENA, umepata maokoto yako kwa Diamond, pesa nyingi alizokulipa. Umewahi kufanya deal lingine baada ya kufanya ile video? Kuna deal nyingine umewahi kufanya ikakupa pesa kama zile ulizopata kwa Diamond?
Kwa Diamond hamna.
Hakuna.
Hakuna.
Lakini sasa hivi maisha yako yako vipi?
Fresh yako vizuri.
Naishi vizuri.
Mimi naishi kwa ajili ya sanaa. Ya, unavaa kwa ajili ya sanaa. Kila kitu changu ni kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya Diamond. Nampenda, sitaacha kumpenda. Namuombea Mungu kila siku, Mungu aendelee kumlinda.
Okay. Neno moja kwa Watanzania wanaokutazama.
Watanzania mambo wasiyojua naomba wayaache. Alafu lisilo kuhusu tena nalo, kubwa tusapotiane. Unajua watu wengine, oh sijui angefanya awe video vixen tu. Hujui sanaa, kama hujui sanaa kaa kimya. Yeah, sipendi unafiki na watu. Alafu mimi mtu ambaye anilisha anichanganye akili, ila anapenda anisupport, wananisupport wanisupport kwa kuwa nawapenda. Mimi watu wengi sana Tanzania wananisupport wengi, lakini wachache sana wale ambao hawajui mtu anafanya nini, anatoka wapi, anaenda wapi. Ni wachache sana katika hii Tanzania, ila wengi wananisupport sana.
Asante sana Dazu, tunakushukuru kwa muda wako na sisi tunakuombea Mungu akujalie katika kila unalolitaka liwezekane.
Inshallah.
Asante.
Asante.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,